Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa.
Shalom.
Baba, mimi nimekuja kuuliza swali juu ya hii miezi 2 na nusu, unaona nini juu ya familia yangu?
Ehe. Katika hii miezi 2 iliyobakia na nusu, Mungu anipeleka kwa mdogo wako huyu wa kiume.
Ndio baba. Ndio baba.
Katika ulimwengu wa roho nikamwona akiwa amelala kitandani. Nikaona kitanda kikirefushwa.
Ndio baba. Ndio.
Nikamuuliza Bwana kwa nini? Nikamwona malaika mmoja akiniambia tunamfanyia operation. Operation kwa nini?
Baba, naomba nisaidie.
Wakaniambia ni operation wa sehemu za siri.
Naomba nisaidie baba, ni kweli anasumbuliwaga na ugonjwa wa ngiri. Naomba msaidie baba.
Ugonjwa wa ngiri kwa daktari kimbia. Hujafika hapo umeanza kunenepa. Ugonjwa wa ngiri unashambulia eneo gani?
Inashambulia eneo la sehemu za siri.
Sehemu za siri.
Ndio.
Katika mwezi wa 11 tarehe 16 nikamwona kaka yako 13 namuona akizidiwa.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
16 namuona akifanya nini? Operation.
Ndio baba.
Bwana akaniambia ondoa operation sababu kijana ni mdogo, akifanyia operation itamharibia katika ile eneo la via vya uzazi.
Baba msaidie.
Nami katika ulimwengu wa roho nikanyosha mkono juu yake. Nikasema katika jina la Yesu, haitatoka. Haitafanyaje? Haitatokea. Ila lazima tumalizane na hii waga. Ishara atafanyaje? Ishara atafanyaje? Lakini wewe ndio utakayemuokoa.
Ndio baba.
Sasa Mungu ananiambia nikwambie wewe umtumikie Mungu kwa bidii.
Amina baba.
Umenisikia? Umtumikie Mungu kwa nini?
Kwa bidii.
Na moyo wako unyooke.
Ndio baba, nakubali.
Moyo wako ukinyooka kwa kumtumikia Mungu kwa bidii utamuokoa mdogo wako katika utumishi wako. In the name of Jesus. Haraka haraka niende speed.